Za asubuhi.
Nzuri, salama.
Salama.
Kumekucha kabisa.
Asante.
Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, tunazungumza kuhusu serikali mtandao. Kwa mtazamaji anayetutazama hivi sasa, pengine anajiuliza kwamba serikali mtandao inahusu au watu wa serikali. Kuna muda ambao uwaga wale wananchi wa kawaida wanaona kama serikali haiwahusu. Kwa wakishasikia serikali tu wanaona watu wakubwa hao, hayo mambo ya serikali hayatuhusu.
Mambo ya serikali yenyewe.
Dhana ya serikali mtandao na namna gani inamgusa mwananchi wa kawaida au tuseme hata mwanakijiji yule ambaye yupo kule Masama Kusini.
Anelima korosho, mwingine analima mpunga, kwa tuanze.
Tuanze hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema serikali mtandao au dhana ya serikali mtandao ni matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Maana yake ni kwamba pale taasisi ya serikali au serikali inapotumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kutenda kazi zake, katika kurahisisha kazi zake ili zitoe huduma kwa wananchi kwa urahisi, kwa gharama nafuu na mara popote walipo bila kulazimika kutembea kutoka ofisi moja ya serikali kwenda ofisi ya pili. Badala yake mtu anakuwa nyumbani anatumia kifaa alichonacho cha teknolojia ya habari na mawasiliano, na sio lazima kiwe kikubwa, inaweza ikawa simu ndogo tunaita kitochi au lugha ya siku hizi kiswaswadu, akaweza kufanya kutoa huduma, kupata huduma za serikali akiwa pale nyumbani.
Kiswaswadu. Kiswaswadu.
Pale unapofanya kile kitendo na ukapata hiyo huduma, ile ndio serikali mtandao.
Kwenye kiswaswadu hivi tunafanyaje?
Kwenye kiswaswadu ni kwamba ubunifu umefanyika. Mamlaka ya serikali mtandao kutumia wataalamu wake imebuni na kuomba namba moja mahususi ambayo ni moja ya, ile ni *152*00#. Pale utakutana na huduma nyingi za serikali zinazopatikana kwa simu yoyote, sio lazima iwe simu janja. Nataka kulipia maji, nataka kulipia bili ya ardhi, nataka kununua umeme, nataka kujua kama unakumbuka hata wakati wa kupiga kura, nataka kujua kituo chako ni wapi unakwenda, unaandika *152# *00#, unapata huduma na inakuelekeza uende wapi. Kwa hiyo serikali mtandao imefanya hicho.
Haijabagua wenye viswaswadu vyao.
Haijabagua, haijalishi una kiswaswadu una kinini, piga *152*
Unakwenda popote pale.
Yes.
nyota sifuri sifuri reli, kila kitu kinakuwa sawa sawa.
00 reli.
Haya.
Naam, pengine kikubwa hasa ni hofu ya wananchi juu ya usalama wa taarifa zao katika wanasema dunia kwa sasa ni kijiji kama mnavyosema mambo haya TEHAMA. Usalama pengine ukoje wa wananchi katika kutumia taarifa hizi ambazo kwa mfano amezungumza mkulima wa korosho au mvuvi anapotaka kupata taarifa kutoka sehemu sahihi anatumia kiswaswadu chake kile. Ulinzi wa taarifa na usalama wa taarifa za mteja ukoje hasa kwa maana mwananchi?
Ya, kwanza kabisa nianze kwa kusema niwatoe hofu wananchi katika swala zima la usalama wa matumizi ya TEHAMA kwa maana ya teknolojia ya habari na mawasiliano, tutatumia neno TEHAMA. Ya, kimsingi ni kwamba serikali imeweka nguvu nyingi sana kuhakikisha serikali mtandao inakuwa ni yenye usalama, lakini vile vile inakuwa inatumika kwa usahihi na kwa ubora unavyotakiwa. Sasa ukienda katika upande wa mamlaka ya serikali mtandao, mifumo yote ambayo inatumika ndani ya serikali, kwa maana nikisema mifumo pamoja na miundombinu ya TEHAMA, huwa ni lazima tujiridhishe kwamba ile mifumo inakuwa ni salama, lakini vile vile inakuwa ina taarifa ambazo ni sahihi.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunafanya security check kwa maana ya kuhakikisha kwamba kabla mfumo haujaanza kutumika basi tumejiridhisha usalama wake. Lakini security check haifanyiki mara moja tu kusema kwamba tukishafanya once basi hiyo ndo imeisha. Kadri mfumo unavyoendelea kutumika, kadri miundombinu ya TEHAMA inavyoendelea kutumika, tunakuwa tunafanya ile tunasema ni daily monitoring. Na actually kuna kituo ambacho kipo kimewekwa kwa ajili ya kusimamia usalama na kinafanya monitoring, niseme kwamba masaa 24 ndani ya siku 7. Kwa hiyo hakuna budi kwamba kusema wananchi wawe na wasiwasi na taarifa. Ni kwamba taarifa zinapita katika miundombinu ama mifumo ambayo inafanyiwa tathmini ya usalama ili kujiridhisha kwamba mifumo yetu inakuwa ni thabiti, na hata ikitokea kwamba kuna mtu anataka kudukua, basi timu Ya wataalamu inakuwa iko tayari standby kuhakikisha hakuna ambacho kinaweza kikatokea.
Lakini Bi Sultana Seif, pengine kabla wenzangu hajaendelea hapa, tuulize hapa kwenye kudukua.
Afadhali pia umeweka vizuri. Mwanzo nilisema Sultani.
Ni Sultana na Sultana.
Sultana, kumradhi. Niwie radhi, ehe.
Hamna shida.
Tutazame hapa, kumekuwa na changamoto kwa sasa. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo waajiriwa hawa hawa wakati mwingine wanapoondoka pengine kwa sababu ya mikataba, wanaporudi huko wamekuwa wakorofi sana wakisumbuana na taarifa za ofisi kwa sababu wana zile kodi mnazita kitaalamu.
Yeah. Ni kweli.
Pengine hili kudhibiti sasa uvujaji wa taarifa, hili mnalidhibiti vipi?
Ya, na ndugu mtangazaji umeliweka vizuri sana. Swala la usalama hauishii katika mifumo na miundombinu peke yake, lakini tunasema tuna component ambayo ni ya muhimu zaidi, mtu ambaye anasimamia ile mfumo ama anasimamia ile miundombinu. Na kimsingi ni kwamba kuna component ambayo mtu anatakiwa kuwa mwadilifu, integrity ya mtu, kwa sababu kama mtu alikuwa anafanya kazi then akaacha kazi akaondoka, kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanywa, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa viwango, miongozo ambayo tumeiweka, pale pindi mtumishi anapoacha kazi, basi zile access roles zote alizokuwepo nazo katika mfumo pamoja na miundombinu inatakiwa kusitishwa mara anapokuwa hayupo kazini. Kwa hiyo ndani ya serikali hicho ndio kitu ambacho tunafanya pale tunapojua kwamba tunapata taarifa kwamba mtumishi fulani hayupo tena ndani ya serikali, basi unasitisha zile huduma ili asiweze kuaccess zile taarifa ambazo alikuwa ana access wakati ni mtumishi.
Na tulipoanza harakati ya kuhakikisha kwamba tunaweza kulipia hata huduma za afya, sababu siku hizi maeneo mengi hata hospitalini ukifika unaambiwa tutapokea mgonjwa, wewe nenda kafanya malipo, sio lazima upokee fedha mkononi.
Yeah.
Kulikuwa na hofu ya kuanza mchakato huu, lakini kwa sasa ni fahari kubwa katika maeneo mengi fedha hazipiti mikononi mwa watu. Ninyi inawapa fahari kiasi gani kuona kwamba mmedhibiti angalau fedha kupita mkononi na fedha zinapotea, na hapo tulipo tumefika au kuna kazi inaendelea mbele?
Yeah.
Karibu na.
Ndugu mtangazaji, tuseme ni kwamba sasa hivi labda lugha nzuri ambayo inasema tunaelekea kwenye serikali ya kidijitali. Na ili kufika huko serikali imejipanga kuhakikisha kwamba tunafika huko tukiwa salama, si ndio? Kwa maana kwamba kumekuwa na sheria, imeanzishwa chombo mahususi ambayo ni mamlaka ya serikali mtandao ya kusimamia hizo jitihada za serikali kuelekea kwenye serikali mtandao. Lakini pia hizi vitu haviji kwa pamoja tu vinaibuka, ila imejipanga. Kuna nguzo ambazo lazima ziwepo na kusimama kuona kwamba tunafikia huko tunakokwenda. Kwa hiyo tunapoanza kutumia mifumo, kwanza kuna sera, kuna sheria, kuna kanuni, vyote vinasimamia kuona kwamba tunafika huko. Lakini pia kuna uongozi ambao unasimamia hivyo vitu viweze kufanya nini? Kutokea. Lakini pia kuna miundombinu kama alivyokuwa ametaja awali. Lakini kuna mifumo tumizi ambayo inatumika mpaka sasa hivi. Na ni kuhakikishia kwamba baada ya kuanza kutumia hii mifumo, ukisikiliza vizuri, na hofia kutoa data, lakini mapato ya serikali yanapanda siku hadi siku, kwa sababu hela kuonekana mkononi mwa mtu haipo tena, badala yake tunatumia mifumo. Na sio hilo tu, hata wananchi wa kawaida ile kuonana uso kwa uso na kupeana au kuombana cha juu nako kunafanya nini?
Unapungua.
Kunapotea. Kwa maana hiyo ufanisi ni mkubwa sana, kwa sababu ile face to face, yani kukutana kumepungua na mapato ya serikali manake yanaonekana.
Hujui ni nani huyo, mpaka unaogopa kumuona.
Ungeweza kuwa na watu wa TRA ambao wana monitor, watakuambia kila siku mzigo unazidi kufanya nini?
Ongeza
Kupanda, kwa sababu hakuna mianya ya rushwa. Kwa hiyo kuelekea huko nguzo zimekaa vizuri. Kuna nguzo ya sheria, sera, kanuni na viwango na miongozo, lakini kuna uongozi, kuna mifumo, kuna miundombinu, na sisi mwisho kabisa wananchi tunapata service. Lakini ili upate service huko kote kumekaa vizuri na tija imeanza kuonekana.
Lakini sasa sijajua mipaka yenu kama mamlaka ya serikali mtandao na kusaidia taasisi zingine ama sekta na sekta, kwa sababu sasa hivi hata tiketi ulazimiki kwenda kukata kwenye kituo husika cha basi, unaweza kuingia mtandaoni, lakini bado kuna suasua kidogo. Mara walisema tunaanza kwa majaribio, sehemu nyingine unaweza kukatisha. Mamlaka na meno yenu yako wapi kuhakikisha kwamba kila taasisi inaanza effectively kama ilivyokusudiwa ili fedha zisipotee?
Okay. Ndugu mtangazaji, ni kwamba tukitumia msemo wa Roma, wanasema Roma haikujengwa siku moja.
moja.
Lakini sasa serikali imeshajipanga. Ndio maana nimesema kwamba huko nyuma tulianza na wakala ya serikali mtandao. Ilianzishwa chini ya sheria ya wakala za serikali.
Ambayo kila wizara ikitaka kuanzisha chochote, ikiona hapa kunahitajika, inaanzisha kitu hicho chini ya sheria ile, si ndio? Lakini kutokana na umuhimu wa pekee ilionao mamlaka ya serikali, ikaja sheria mahususi, sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019, ili kuhakikisha kwamba inasimamia taasisi zote za umma kutumia, kuratibu na kutumia TEHAMA kwa malengo ya makusudi yaliyokusudiwa, si ndio? Kwa hiyo kila inapotokea taasisi ya serikali inajenga mfumo, inataka kujenga mfumo, lazima ipate ushauri na wakati mwingine utaalamu kutoka mamlaka ya serikali mtandao. Lakini na mfumo huwezi ukauendesha mara moja siku moja ukawa perfect, si ndio? Ukawa imara, inakwenda kidogo kidogo. Kama mtakumbuka 2016 17 tunapoanza kutumia hii GPG, ule mfumo wa kukusanya kodi wa serikali, si ndio? Kuna watu walikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi taasisi zaidi ya 700 zinatumia mfumo ule ule. Mwanzo mwanzo lazima kutakuwa na shida. Sawa sawa na ilivyokuja hiyo e-ticketing ambayo naisema ya LATRA. Hilo swala ni la ushirikishwaji wa wadau, si ndio? LATRA imeshakuja serikali mtandao, imepata kibali cha kwenda kujenga mfumo, imekutana na wadau, imeanza kufanya nao kazi, lakini uwezo ukawaleta kwa pamoja siku moja. Na unakumbuka unadili na kada za watu mbalimbali. Lakini ni vitu ambavyo ni vizuri na vinasaidia serikali kupata mapato yake, na mwenye basi kwanza anakuwa na uono uwazi wa kile kinachofanyika.
Lakini hiki kinaweza kusambaa mpaka chini kwenye vituo vya afya ili fedha zisipite kwa watu mkononi kidogo. Tayari nishakuweka alafu fedha haipo.
Ya, na actually ndugu mtangazaji, hicho ndo kinachofanyika. Ukienda katika sekta ya afya, ukiangalia katika vituo vya kutolea huduma za afya, kwa maana ya kwamba ukaanzia katika ile level ya msingi, kwa maana ya level ya zahanati, level ya kituo cha afya ambayo ni health center, lakini vile vile ukaenda katika hospitali ya wilaya. Hospitali nyingi sasa hivi tayari zimeshawekewa miundombinu ya TEHAMA, lakini vile vile zinatumia mifumo ya TEHAMA katika utoaji huduma. Na katika mifumo hiyo ambayo inatumika sofa, hata makusanyo yake pia yanakusanywa kwa kupitia cashless, kwa maana yanakusanywa kwa kupitia njia ya mtandao. Na ukikaa ukiangalia Tanzania yetu ni kubwa sana. Tuna maeneo ambayo yako remote areas, yako ndani ndani,
Yaani vijijini.
Pembezoni huko.
yako pembezoni. Lakini serikali kama serikali pia imeangalia hayo maeneo, hayajaacha kusema kwamba kwa sababu nyinyi hatuwezi kuwafikia basi tunawaacha kama mlivyo. Hapana, kuna jitihada nyingi ambazo zinafanyika ili kuhakikisha tunawawezesha wale ambao wako katika vituo vya afya pembezoni kabisa, kuhakikisha na wenyewe tunawatengenezea mifumo ambayo ni very light, ni rahisi na inafanya kazi kulingana na yale maeneo. Kwa hiyo serikali haijaacha sehemu yote.
Kwa maana mnatoa mafunzo pia huko huko chini.
Ya, tunatoa mafunzo lakini pia tunahakikisha tunatengeneza mifumo inayoendana na mazingira. Kwa hiyo na ukikaa ukiangalia kwa sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana ambao unaendelea kufanyika na serikali yetu kupitia mamlaka ya mawasiliano. Na utaona, I mean kupitia na Wizara ya Mawasiliano. Utaona wanapeleka miundombinu mpaka yale maeneo, miundombinu ya TEHAMA mpaka yale maeneo ambayo hayafikiki. Lakini lengo kubwa ni kwamba kumfikia kila Mtanzania ili na yeye aweze kupata huduma stahili, apate huduma bora na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kuna jitihada nyingi sana ambazo zinafanyika.
Haya, nirudi kwako Rafael. Tunaelekea miaka 10 serikali mtandao.
Ndio.
Tukipima tathmini ya tulikotoka kuanzia mwaka wa kwanza mpaka 10 na kutazama kule tunakoenda, tunapata picha gani kwa maana ya mafanikio, changamoto na dira tulionayo?
Niweze kusema kwamba mafanikio ni makubwa kama nilivyosema kwamba tulianza na wakala ya serikali mtandao mwaka 2012 ikiwa na wafanyakazi wachache, lakini pia ikiwa inakuja na kitu ambacho kinafikirika kwamba je, tunaweza kufanya mambo yetu kwa njia ya mtandao. Lakini mpaka tunapofikia sasa miaka 10, mafanikio ni makubwa sana ambayo kila Mtanzania labda tu kwa kutokujua yametokea wapi anaweza kushuhudia. Mbali na kuwa na sheria ambayo ni mafanikio, si ndio? Mbali kuwa na chombo ambacho sasa kinasimamia, lakini tumeona mifumo mingi ambayo imetengenezwa na ambayo kubwa zaidi imetengenezwa na Watanzania, si ndio?
kwa mahitaji ya Watanzania na kwa kujua na kushughulikia matatizo ya Watanzania. Kwa mfano tumetoa mfano wa mfumo ambao ni wa makusanyo wa mapato ya serikali, si ndio? GPG. Mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha. Mamlaka ya serikali mtandao yenyewe ina wataalamu, si ndio? Lakini haiwezi kufanya kila kitu yenyewe. Inapotaka kufanya kitu inaangalia yule business owner ni yupi, si ndio? Kwa hiyo tumetengeneza mfumo wa makusanyo ya serikali GPG. Nadhani wote mnajua, mnaona ukienda kulipa unapata control number. Lakini tukienda sekta ya maji, tumetengeneza mfumo wa maji unaitwa Maji IS, si ndio? Siku hizi huwezi kusikia mwananchi anayelalamikia kwamba nimebambikiwa bili, kwa sababu watasoma, wakishasoma watakuletea message kwamba tumesoma maji kwako na umetumia kiasi fulani na gharama yake ni kiasi fulani. Kama hujaridhika tupigie simu kwa namba hiyo hapo chini, si ndio? Unaweza ukaona kuona mwananchi anaweza akapiga simu, lakini pia akaenda kulipa kulingana na alichotumia. Serikalini sasa hivi tunatumia mfumo wa mawasiliano mmoja, hii barua tunaita au government mailing system. Taasisi zote za serikali zinatumia mfumo mmoja ambao huo una uhakika wa taarifa na kuwepo mahala ulipo popote pale, na gharama yake ni bure kwa taasisi za serikali. Lakini tuna mfumo wa e-office. Zamani kama umekwenda kwenye maofisi na TBC nimeona pakubwa, ilikuwa na wadada asubuhi au kaka wanabeba mafaili kila siku kutoka office kwenda office, mpaka mtu anataka kuvunjika mgongo ukikuta kama kuna magorofa, si ndio? Sasa hivi yote yale unaweza ukayafanya kupitia kwenye mfumo ambao tayari upo umeshatengenezwa. Lakini sio hilo tu, tumekwenda kwenye vibali vya wafanyakazi walipokuwa wanakwenda kusafiri nje. Sisi ambao tunaanza kuzeeka, ilikuwa inaweza kuchukua wiki 3 4 unazunguka na fomu. Lakini sasa hivi ukiwakuta wale ambao ni waidhinishaji wako kwenye line, ndani ya dakika 5 utakuwa umeidhinishiwa kibali, unaweza kusafiri nje ya nchi. Sasa hivi kuna mfumo ambao unakamilika wa uondoshaji wa shehena bandarini, si ndio? Kumekuwa na malalamiko ya bandari, mzigo inakaa. Lakini sasa wadau kupitia TPA, kupitia TRA, kupitia hizi TMDA, TBS, wote wameshatengeneza mfumo sasa ili shehena lishukae pale bandarini na liweze kuondoka haraka. Kwa hiyo utakuta kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanywa manual, sasa hivi inaanza kufanyika kwa njia ya mtandao. Kingine ambacho kilikuwa kinaonekana, nadhani kama nyinyi watangazaji mnafahamu, mlipokuwa mnafika bungeni, angalia wakati wa bajeti ni vitabu vingapi vilikuwa vinawekwa mle ndani ya bunge, makaratasi kwa karatasi nyingi, si ndio? Mabox kwa mabox, ambayo wakati mwingine una uhakika kama hata waheshimiwa walikuwa wanasoma. Lakini sasa hivi wote wanatumia nini? Mtandao, hii wanaita e-parliament, si ndio? Mfumo ule, yes, anasoma pale.
Anapewa iPad tu anasoma.
Ile imejengwa na mamlaka ya serikali mtandao kwa kushirikiana na bunge, si ndio? Kwa hiyo ile sio tu imesave gharama ya karatasi, lakini unaona inaenda kusave mpaka mazingira. Kwa hiyo tukisema mafanikio ya serikali mtandao ni makubwa. Sasa tunakoelekea,
Kwa hiyo ukitaka kuhamisha faili la serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, hamna gari kuchoma mafuta.
hamna gari, hamna gari, hamna, sio faili la unani. Zamani unaweza ukaenda ofisi ukaambiwa kwamba mkuu hayupo, njoo kesho, njoo kesho kutwa, si ndio?
Sasa hivi anasaini sehemu yoyote.
Mimi na laptop pale, chochote ambacho natakiwa kufanya nikimaliza hapa naweza nikaamua kwamba jamaa TBC naomba mnihost leo hapa niendelee kufanya kazi za umma, ukiwa pale pale ulipo na kazi zote zinafanyika. Sasa yote ni mafanikio. Sasa umeuliza swali kwamba tunakoelekea. Sasa hivi tunakoelekea ni pazuri zaidi, kwa sababu kwanza sasa hivi mifumo bado ni mingi, lakini mamlaka ya kisheria imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mifumo inaongea na kubadilishana taarifa, lakini pia na kupunguza wingi wa mifumo.
Kwa kifupi.
Kwa hiyo tunakoenda sasa tunaelekea kwenye kujenga mifumo zaidi ya kisekta, si ndio? Kwa mfano tumemaliza sekta ya fedha sasa hivi imekaa vizuri, kwa sababu nafahamu hata kuna MUSE ama mfumo wa malipo serikalini, kuna GPG jinsi ya kukusanya. Tumekwenda sekta ya maji, tumekwenda sekta ya ushirika. Kama umesikiliza juzi juzi hapa waziri wa kilimo alikuwa anaeleza kwamba sasa hivi mkulima akipewa mbolea, si ndio? Anajulikana ni mkulima fulani kapewa mbolea mifuko kadhaa, si ndio?
Akishasajiliwa.
Akishasajiliwa.
Akishasajiliwa kwenye ile mfumo ambao tayari umeshatengenezwa kwa Wizara ya Kilimo kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao. Ina maana sasa ruzuku uweze ukasema una ekari 5 alafu umepewa mbolea ya ekari 50.
Haiwezekani.
Haitawezekana. Kwa hiyo serikali inakuwa na uono. Kwa hiyo tunakwenda huko kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo ambayo ni shirikishi, lakini pia inaondoa mifumo iliyo mingi, na tayari tumejenga mfumo Kama mtakumbuka nyuma kidogo hapa, viongozi wengi walikuwa wanaongea mifumo haiongei, mifumo haibadilishani taarifa. Tumejenga mfumo wa mifumo kuongea na kubadilishana taarifa, inaitwa GovESB. Kiswahili chake ni mfumo wa kubadilishana maji taarifa serikalini, inaitwa GovESB.
Mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini. Yeah.
Kwa hiyo mifumo sasa ya serikali, na hiyo lengo lake ni moja. Mwananchi anapotaka huduma, sio unaenda kusajili kufungua kampuni uende BRELA, shika BRELA sema leta clearance sijui kutoka TRA, sijui wajui uraia wako nenda NIDA, sijui wajui nini wewe nenda wapi? Hapana. Badala yake kwenye dirisha moja pale mifumo ndio iongee, wewe mwisho wa siku upate service. Hayo yote yamefanyika chini ya mamlaka ya serikali mtandao. Kwa hiyo tunakoelekea kule, tunaelekea kujenga mifumo ambayo itapunguza zaidi kuwa na mifumo mingi, lakini pia itaiwezesha sekta hizi mifumo ya sekta kubadilishana taarifa, na mwisho tutakuwa na serikali ya kidigitali ambayo imeratibiwa.
Hai. Sawa, ni washukuru sana. Wanasema lakini siku zote usimsifu yule ambaye anakimbia
Gema.
Sema.
Gema tembo ataitia maji.
kwamba ana mbio sana. Unatakiwa umsifu pia na anayekukimbiza kwa sababu na yeye shughuli si rahisi. Kwa sababu kwa maana hiyo wale ambao wanatumia hii mifumo ya serikali mtandao na wao wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa kumalizia, Sultana, kwa sekunde 30 tu hapa.
Yeah, actually mimi nataka kuambia wananchi kwa sababu serikali ipo kwa ajili yao na kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora. Na tunapataje huduma bora ama tunaboreshaje utoaji huduma ni kwa kutumia matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi tayari tuna mfumo kwa ajili ya kupata feedback, kwa ajili ya kupata mrejesho, hii mrejesho ambao mwananchi yoyote anaweza akatuma mrejesho kwa serikali ili serikali iweze kuendelea kuboresha ile utoaji huduma. Kwa hiyo mimi ninawasisitiza wananchi wenzangu watumie hiyo platform ya Imrejesho ambayo pia na yenyewe unaweza ukipata hata kama unatumia kiswaswadu. Na maana unabonyeza tu ile nyota 152 nyota 00 alama ya reli unaipata.
Nyota 152 reli.
Lakini kwa wale wengine ambao wana smartphone wanaweza wakadownload Imrejesho na wakaweza wakatoa maoni yao ili tuendelee kuboresha huduma. Lakini pia unaweza uka submit malalamiko kama unayo, na vile vile kama una pongezi ndani ya serikali pia vile vile tunakukaribisha.
Wasiwanyime.
Ya, karibuni sana. Kwa hiyo ili tuendelee kuboresha huduma, tunaomba tupate maoni kupitia huo mfumo.
Haya. Sawa, wakati ambao unaendelea kudownload hiyo mrejesho na kupiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli ili uendelee kutoa mrejesho kuhusu mambo yote ambayo umekuwa ukiyapata kupitia e-government ama serikali mtandao. Ni washukuru sana, asanteni sana, karibuni tena wakati mwingine.